Naam, tuelekee sasa katika eneo la Tana River ambapo serikali katika kaunti hiyo imewahakikishia usalama wakaazi pamoja na wageni watakaokuwa wanahudhuria kongamano la jumuiya ya kaunti za Pwani litakalofanyika mapema mwezi wa Disemba. Rais William Ruto atafungua kongamano hilo litakaloanza tarehe 7 Disemba hadi tarehe 10. Roba Liban anaarifu.
Huku msimu wa sherehe ukiwadia, serikali ya kaunti ya Tana River imehakikishia usalama wakaazi pamoja na wageni watakaozuru maeneo hayo, haswa wakati wa kongamano la jumuiya za kaunti ya Pwani.
In terms of preparing for the conference, I'm in charge of coordinating security so that we ensure that all our visitors that are coming to Tana River are secure during, before, during and after the conference. And we want to take this early opportunity to assure Kenyans and the people in the diaspora that the county is well set and prepared to host this event.
Of essence is for me to call on to partners to come and work with us and invest with us. Financial institutions, there's a lot of opportunities in micro, small and medium enterprises for you to work with our cooperatives and other institutions that we have formed to get our people forward to be part and celebrating with the rest of the country as Kenyans. So karibuni sana Tana. It's our time to show you the value that we have.
Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana amesema kuwa serikali yake iko tayari katika kuandaa kongamano hilo kwani matayarisho yamekamilika.
We are very well prepared, and that's why you see this strong team here. Each of them here is handling an area within the implementation or towards the success of the conference. But this is just the county team. But the JKP Secretariat also is doing its planning at that level. We have packaged our contents very well, and we have been lobbying with different partners, local partners, that's national, regional, and international.
Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Roba Liban.